Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fulsa TV. Kwa majina naitwa Baraka Batson Mgerekwa, ni mwanafunzi kutokea Chuo cha Sayansi Teknolojia MUST, nachukua shahada ya kilimobiashara usimamizi wa teknolojia. Leo nipo mbele yako kwa kuonesha kwamba ni njia gani za kuweza kuzuia maua yako yasianguke chini. Njia namba moja ya kuweza kuzuia maua ya parachichi kama haya, kameramani njoo aoneshe kidogo. Unaona hapa chini hamna ua hata moja lililofanya nini? Lililoanguka. Yes, hamna ua hata moja fanya lililoanguka. Haya ambayo unaona yameanguka ni haya ambayo yafanya yameshaangua matunda. Unaona matunda yameshatoka haya. So njia ya kuweza kutatua changamoto hii ya kuangusha maua kwenye mti, njia namba moja, hakikisha shamba lako lina maji ya uhakika. Njia namba mbili, hakikisha mti wako una samadi au mbolea nini ya uhakika. Na njia namba tatu, hakikisha mti wako una afya nini ya uhakika. Afya, je, utajuaje labda mti wako pana maji ya kutosha, mbolea ya kutosha, au utajuaje kama mti wako una afya ya uhakika? Kwa kupitia njia ya afya, kuangalia namna afya ya mti, kwanza unaangalia ngozi ya mti. Kama unavyoona ngozi ya mti wetu ni nzuri, ina greenish. Greenish inamaanisha ni hii hapa. Unaona huu ni kijani kizuri kabisa. Umeona? Ehe, hiyo ndo njia namba moja kuweza kujua changamoto ya afya. Njia namba mbili ya kujua changamoto ya afya, utaangalia nini? Udongo. So mtu mwingine ataweza kauliza labda udongo huu mbona ni kichanga sana na hapa chini imestawi vizuri, cause hapa chini tumetumia mbinu ambayo inawezesha mti huu kuweza kuwa na rutuba ya kutosha, kwa sababu haya manyasi tumeyachimbia mtaro kama tulivyochimba humu, then tukaja tukawafikia kwa lengo yakija kuoza yatasaidia kutunza unyevu, lakini pia yatasaidia kuweza kuwa na rutuba katika ile eneo. Lakini pia msimu huu wa maua, mti ukiwa na maua kama hivi, huwa hatushauri mkulima apige dawa, huwa tunamshauri mkulima atege mtego. Unaona mtego wetu umenasa wadudu hatari ambao wanashambulia matunda, wanajificha ndani na kutaga mayai yake. So kwa wewe mkulima uliyepo mbali, kuku, ukitaka una shida ya changamoto ya parachichi, mti wako labda unaangusha sana maua, usipate shida, kwa sababu mti ili uweze kuangusha maua ama mti uweze kuimilisha maua, ili uweze mti chanzo cha kudondosha maua na chanzo namba moja ni maji. Yaani mti eneo linakuwa ni ukame sana, ndio maana mti unaangusha nini? Unaangusha maua. Kitu namba mbili ambacho nafanya mti uangushe maua ni afya ya mti. Let's say mti ukiwa una afya, umeshambuliwa na magonjwa ya fungus, umeshambuliwa na magonjwa ya mizizi, mti huo hautaweza kuweza kuimilisha na kurutubisha, yaani hautaweza kuimilisha na kurutubisha homoni ambazo zinaweza kuchochea utoaji nini wa maua. Lakini sasa mti kama ukiwapo vizuri, hauna magonjwa ya mizizi au ukiwa na afya njema, unakuta mti unaweza kuhimili nini matunda. Lakini changamoto ambayo inafanya matunda yaanguke, changamoto nyingine ni umri wa mti. Let's say kama mfano, kama sio binadamu, mtoto akiwa wa kike ana miaka kama 20 au 10 na, yani sana sana ni 15 mpaka 17 hapa pale, umri wake unakuwa haujaruhusu sana kuweza kushika ujauzito, hivyo hata akibeba mimba itakuwa ni vigumu sana kuweza kujifungua njia salama. So hata kwenye mti ni vile vile, mti ukiwa hujafikisha umri wa miaka 3 na kuendelea, ama homoni za mti hazipo vizuri, yani homoni hazipo kwenye balance ambazo zinapelekea sasa matunda kuweza kuhimili na kubaki kwenye vikonyo, matunda hayo maua yataanguka. Na unaweza kusema maua yameanguka au maua yamebaki kama hivi, yanakuwa wakati wa matunda. Ukiona matunda vile vinaanguka sasa, ni ule muda ambao sasa maji yanahitajika kwa kiwango kikubwa, lakini wewe umeweka maji kidogo, ama mbolea inahitajika kwa kiwango kikubwa, wewe umeweka mbolea kidogo, so itapelekea changamoto ya kuangusha matunda yako. Usilabda mkulima anaweza akasema oh, hapa nini na nini na nini, hamna. Njoo nionyeshe na shamba huku kote. Maua matunda haya. Yes, unaona matunda haya yanastawi vizuri, hivyo hata maua akitoka atahimili vizuri. Mti si mmoja, njoo tuoneshe huko kameramani. Njoo oneshe huko kameramani. Nao ni kiangazi na hapa eneo ni la kichanga, so matunda yetu yanabaki vizuri na maua ya kutosha, na hata hivyo yanapelekea kuwa na matunda ya kutosha. So njia mbalimbali ambayo tumetumia hapa ni kuweza kusaidia kuwa na rutuba ya kutosha mmea ili tuweze kupata matunda ambayo yatakuwa yana viwango vya hali ya juu, na hivyo itapelekea matunda yetu kupata soko kubwa na kuweza kusaidika sehemu yoyote. So kwa wewe mkulima ambaye una changamoto ya matunda kuanguka kwenye miti yako, labda una changamoto ya miti yako kuwa na kwashakoo, hadi afya mbovu. Kwa mfano hapa mti wenye afya mbovu upo hapa, huu hapa. Yes.
Mti huu hapa jamani, naonesha mti huu hapa una afya mbovu, kwamba afya mbovu sio kwamba haufai, hapana. Huu mti ulikuwa ni vizuri kabisa, hata shina lake nadhani najieleza. So mti huu sasa ulipata ugonjwa wa fungus, fungus ya mizizi na masuala ma root rot nini na nini. So tumeanza kuutibu right now, umeanza fanya nini? Kubadilika. Umeona unabadilika. Na njia tuweza kuitibu, njia namba moja tumesababisha kwanza eneo hili kuwa na rutuba ya kutosha, lakini pia tukatumia dawa ambayo imeweza kutibu mti huu na kuanza kurejea katika afya yake ya awali. So kwa hiyo mkulima ambaye utakuwa unahitaji labda huduma ya kushauriwa kuhusiana na namna gani bora ya kutunza maua yako ya parachichi yasianguke, namna gani bora ya kuweza kutunza matunda yako madogo madogo yasidondoke, namba zangu za simu ni 0743707425. Kwa majina naitwa Baraka Batson Mgekwa kama nilivyotambulisha hapo awali. Na njia nyingine hii hapa, unaona hapa mti huu hapa tumeona ulianza kukauka juu, so tukaamua kuja kurejea tena kuweza kuutibu. Zunguka kule onyesha kote kameramani, unaona eh? Tumeamua kwanza fanya nini? Kuutibu tena. Huu mti na wenyewe una ugonjwa ambao unapelekea hapo juu panakauka, so tumeanza tena kuutibu, na ndio maana huu hapa unashamiri vizuri. Kameramani, njoo onyeshe huu hapa sasa. Yeah. Nadhani umejionea mwenyewe kameramani, mti umenona vizuri na upo stable, na hata umwagiliaji wake tunamwagilia kwa mfumo wa matone hivyo. So tumefanya installation ya mfumo wa umwagiliaji, lakini pia tumefanya installation ya mfumo wa kutengeneza rutuba. Maana hapa sasa pana mfumo wa kutengeneza rutuba ambao utapelekea kutunza nini haya maua huku juu, kwa sababu rutuba ambayo tutaweka hapa chini ni ile ambayo inafaa kwa ajili ya nini ya mti huu. Ndio maana ukuta mti una matunda na maua ya nini ya kutosha. Sina mengi zaidi hapo jamani wakulima, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video hii pindi pale utapoiona. Kwa majina yangu ni yale yale Baraka Batson Mgekwa. Sina, tukutane tena wakati mwingine. Bye.